Ninaomba sasa niseme tu mambo mawili. Tumesomewa risala na niijibu risala kwa kifupi sana. Hawa wamejenga shule na wamejenga shule kwa sababu wamepata elimu, wakasema tuilipe nini jamii yetu ya Kimasai. Martha na mume wako kwa kweli mtabarikiwa mno, kwa sababu mnawapa watu kitu cha maisha. Lakini kwenye risala wanasema, wametoa maoni kwamba hebu tujenge shule kwa wale ambao Mungu ametujalia kusoma na kupata nafasi hizi, tujenge shule ili tupunguze basi ile adha na pia watoto wengi waweze kusoma. Jamani, naomba wote tuige mfano huu, naomba wote tukatafakari sana kazi hii kubwa ambayo wenzetu wamefanya. Lakini la pili, niombe mamlaka, serikali ya kijiji. Nimeambiwa kwamba mabomba yanavunjwa, maji hayafunguliwi, mara wakati mwingine kofuli za kufungulia maji yanafichwa. Namuomba mwenyekiti wa serikali ya kijiji kama yuko hapa, namuomba mwenyekiti wetu asimame tu, nakuomba kwa heshima kama kuna mwenyekiti wa kijiji, lakini kama pia kuna rafiki yangu mheshimiwa diwani wa kata hii ambaye ni rafiki yangu kweli kweli Onesmo, au uongozi mwingine wowote, nitoe rai kwenu. Hii ni shule yetu, hawa ni watoto wetu. Ya nini kuwanyima maji? Ni dhambi kubwa sana tunayoifanya. Tusimwachie Martha na mume wake mzigo mzito, lakini tuwasaidie. Wametusaidia kupata shule, tumefika hapa tulipofika, alafu wanakuwepo watu wachache wenye siasa chafu, wenye wivu wa maendeleo. Nadiriki kusema hivi, hebu tuache wivu, tuache maneno, tuache fitina, tuwasaidie hawa ambao wametusaidia watoto wetu leo wanakwenda shule. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja jamani? Au hawa yanauma? Naijibu risala. Naomba bila kumsahau kabisa ndugu yangu mwenyekiti wa halmashauri, hajasema neno, lakini kwenye kutoa baadaye atakapotuletea faranga ambazo amekusanya kutoka pia halmashauri yetu, nitampa nafasi aseme, kwa sababu ni mdau pia wa maendeleo, si ni kweli? Lakini nijisemee mwenyewe, Fredi ameniliza, Fredi amenifikisha mbali. Ni kweli, ni kweli, ni kweli, lakini Mungu amemchukua na amlaze mahali pema peponi. Jemedari wetu na baba yetu ambaye leo tuna kila sababu ya kumtaja popote tunapokwenda. Nilipokuwa juzi mti moja kwenye hafla moja niliyoalikwa, nilifanya kama tulivyofanya leo kwamba tusianze shughuli hii bila kumkumbuka. Hatutaweza kumsahau. Hakuna anayeweza kuvaa viatu vyake, ni baba yetu. Sote tumesoma kwa ajili yake. Nchi nzima hii inamkumbuka mzee wetu. Katika mambo mengi aliyokuwa akizungumzia ni elimu, elimu, elimu. Hatutaacha kumkumbuka. Hakuna kijana hata mmoja wa Monduli atakayekaa na kumsahau mzee wetu. Ametubeba sote. Nataka niwaambie jambo moja. Baada ya kuniacha na kwenda mbinguni, serikali ya Mama Samia haijaniacha. Nimepewa heshima kubwa. Sasa hivi niko ofisi ya Rais Utumishi kwa sababu ya kazi nzuri, lakini pia kumwenzi baba yetu ambaye nilikuwa ndiye katibu na msaidizi wake. Baada ya kusema haya, sina maneno mengi. Ninaomba mnipe majina ya watu tuanze harambee yetu, maana muda umeenda. Kogai, hadi gracia shenale. Mungu akubariki sana.
Kabisa tafadhali.
Ahadi ni 14,770,000. Cash ni 25,581,400.
Iliyoko bank ni 66,610,000. Sasa fedha taslimu ni 92,191,400. Jumla sasa ni 106,961,400.